Mambo vipi? Jamani, nauliza mambo vipi? Yani kwangu, mambo ni moto, yani mambo ni fire. Maana asubuhi asubuhi tu leo mama ameniamsha, nilikuwa nanyosha nyosha ili niamke. Namsikia dada, fanya haraka, nimejipa moto na kazi nyingi za kufanya, chapchapu kanywe chai. Nafika mezani, chai ya moto, chapati za moto, yani mambo moto. Nafika shuleni, mwalimu yuko moto, nimechelewa. Naangalia wahitimu tu wampenza na nguo zao, yani ziko moto. Jamani wahitimu, simameni, fungeni hata mikono, geukeni geukeni. Haya, kaeni. Ndio tuendelee sasa. Ani kama kuna kitu ambacho kinipa mawazo ni Christmas ya mwaka huu. Maana ukiangalia bei ya vitu ani iko juu, yani ni ya moto tu. Maana mchele ya moto, sukari ya moto, na hizo nguo nadhani tu zitakuwa za moto, hadi watu wataungua. Zachanganya na ile barua tuliyopewa juzi juzi tu. Maana nilivyompa baba asome alikuwa anagunyagunya tu. Hapo ndo nikajua huku ni kwa moto. Jamani, nafikiri mwaka huu watoto ndo tutatakiwa kuchagua kati ya kulipiwa ada na kununuliwa nguo. Maana nasema mambo ni moto, yani mambo ni fire. Asanteni.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.